Kaskazini na mweka hazina wa chama cha UDA Japeth Nyakundi ametoa wito kwa Wakenya kuepuka kushiriki katika maandamano ya Azimio. Akihutubia waombolezaji katika mazishi wadi ya Kegogi, kaunti ya Kisii, Nyakundi alisema maandamano hayajawahi kuwa ya amani kutokana na matokeo yaliyoshuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti nchini wiki iliyopita. Tupate alichokisema.
Haleluya.
Nataka kuwaomba nyote, watu wetu wote mahali mpo hapa Kisii na Kenya nzima, haya maandamano ambayo yanaendelea hayatakuwa ya manufaa kwetu kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo sisi tunaomba ya kwamba haya maandamano tuyawache kwanza, tupatie serikali ambayo iko nafasi iweze kufanya yale matakwa ambayo wananchi wa Jamhuri ya Kenya wanataka. Tunajua gharama ya maisha imeenda juu, bei ya unga imeenda juu, bei ya kila kitu kimeenda juu, lakini tukiweka sufuria kwa kichwa, bei ya unga haitaenda chini. Mwezi wa tatu watu wa hapa Kisii walienda shambani wakapanda mahindi, na sasa nimeona mahindi imekuwa. Hao mwezi wa tatu walienda maandamano wakaweka sufuria na hiyo mahindi hakuna. Kwa hivyo mimi nawaomba sisi wote tuweze kupatiana nafasi kwa serikali na hata wabunge hata mpaka MCA nafasi aweze kupanga kazi yake. Katika Biblia nakumbuka Bwana Yesu akiwa kwa mashua na mashua yalikuwa yanayumbayumba. Bwana Yesu wafuasi wake wakakuja wakamwambia, "Maji yanatingika, maji yanatingika, tunaanguka, tunakufa." Bwana Yesu aliwaambia, "Nyinyi imani yenu iko wapi?" Na naambia watu wetu mtulie, tukuwe na imani ya kwamba haya mambo yote yatakuwa sawa. Na naomba watu wetu tujiunge na Wakenya wengine, tuingie shambani, tufanye kazi.
Na baadhi ya Wakenya wanaoishi